Bwana, nimekuja hapa nikate mkataba. Nimeamua Bwana, naenda zangu kulewa na nitakuwa nalewa nikikesha, na pia Bwana, nimeamua tu nitafutafuta vile vitu vyangu.
Kuna mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa amekata tamaa, anasema Bwana, mimi leo nimefika mwisho, sioni nikiendelea tena na huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana sijaona chochote cha muhimu ukinifanyia, hata ulinzi siupate, siku hizi nanyongwa. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine Bwana nashinda na maandazi matatu na chai ya chumvi badala ya chai ya sukari. Haleluya. Watoto wangu Bwana Yesu hawa hapa wananiwekea kesi kwa mitaa kwa sababu nimekosa pesa ya kuwapeleka shule. Haleluya. Huyo mtumishi wa Mungu alienda akakaa chini ya mnazi. Haleluya. Na hapo juu si unajua pana madafu. Ghafla bin vu alisikia dafu limeanguka pu kando yake. Na lilianguka na uzito mpaka ardhi ilibonyea. Mpaka akasema, ah, hili lingenipigia kichwa ningekufa nikaacha watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyeliokoa, aliyemwokoa yule? Haleluya. Na yeye alikuwa amekata tamaa, anaenda na keti chini ya mdafu akikufuru Mungu, maana alikuwa hapo ndo ameenda kuomba ili waachane na Mungu kabisa. Sasa alipokuwa anaendelea na maombi yake,
Bwana, nimekuja hapa nikate mkataba. Nimeamua Bwana, naenda zangu kulewa na nitakuwa nalewa nikikesha, na pia Bwana, nimeamua tu nitafutafuta vile vitu vyangu. Yaani nimefika mwisho Mungu, sitaki tena habari zako.
Ghafla bin vu anasikia dafu laanguka kando yake pu. Hata alisema hili hata lingenishukia, hata kama lingeniua lingedidimiza uti wa Bwana Yesu asifiwe. Uti wa mgongo hapo ungedidimia. Bwana Yesu apewe sifa. So ilibidi atubu arudi zake nyumbani, maana aliuona uwepo wa Bwana, aliuona upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akitaka kufanya kitu maishani mwako hulituma neno lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unapitia tabu gani saizi? Wewe unapitia shida gani saizi? Haleluya. Wewe unapitia changamoto gani kwa saizi? Ni nini ambacho Bwana hajakiona? Ni nini ambacho Bwana hajajua mwisho wake kabla ya mwanzo wake? Jina la Bwana lipewe sifa. Pengine wewe leo unasumbuka na changamoto ya ndoa, na labda huyo mwanandoa wako kabla azaliwe Mungu alijua hata atazaliwa na nani. Haleluya. Wewe unasumbuka na biashara, lakini Mungu anajua vile ambavyo amekupangia. Wewe unasumbuka na misukosuko ya hapa na pale, Mungu anajua kabisa. Biblia inasema anaongoza hatua za watu wake. Wewe kuwa hapa si bure, wewe kunisikia hapo pia sio bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sababu. Nataka tusome kitabu hiki. Kitabu nakipenda, naweza nikakitumia kila siku nikiwa nahubiri na nisikichoke. Kitabu cha Yeremia mstari wa 32. Haleluya. Mlango wa 27. The book of Jeremiah chapter number 32 verse 27. Bwana Yesu apewe sifa. Mnabarikiwa wapendwa. Haleluya.